Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Adhunnu antum bikhair. Vipi hali zenu? Ni wazima? Leo ninapendelea kushare na nyinyi baadhi ya maneno ya Kiarabu ambayo huwa yanatumika sana. Ni mufradati ambazo zinatumika sana, so unaweza ukajifunza Kiarabu kupitia njia hii channel yangu. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo mengi na maneno mengi ambayo nitakuwa ninayaweka humu kwenye channel yangu hii. Kwanza kabisa kuna hapo alkalimatu allughata alarabiyati, ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Neno la kwanza ghairu mustaridul qima, yani ghairu mustaridul qima ina maana ya kwamba hairejeshwi thamani yake, yani ukishanunua hauwezi ukairudisha. Namba mbili, utlatu nihayatil usbu'i. Hii utlatu nihayatil usbu' ni weekend, ile weekend tunasema utlatu nihayatil usbu'. Alafu kuna namba nne, qaimatu rihlati. Hii ni orodha ya wasafiri. Ukienda airport au katika stendi kubwa kubwa utakutana na maneno hayo katika yale nchi za Kiarabu. Almughadiruna, hawa ni wale ambao wanaoondoka katika airport, wapi utakuta hiyo kitu. Alafu pia utakuta neno alqadimuna, hawa ni wanaokuja. So almughadiruna namba nne, hiyo ni ile wanasema departures, alafu alqadimuna ni wale arrivals kwa kizungu. Alafu utakutana na hii swalatul mughadirun, hii ni ile hall ya wale ambao wanaoondoka, yani ile sehemu huwa wanakaa wale ambao wanaoondoka au wanasafiri. Haya ndio maneno ambayo nimependa kushare na wewe. Ni ndugu yako Abdallah Magina. Usisahau kusubscribe channel na kulike, comment chochote ili tuweze kuboresha zaidi. Shukran jazila, jazakumullahu khairan.